Mpendwa mtazamaji wa Star Station Media, ni kwamba karibu kwa mara nyingine kwa kufuata kipindi chako. Langu jina ni Une Gauzele Cedric ambaye ni presenter wako, na tayari tumeshajitayarisha katika mpango mzima wa kuletea mawili matatu kuhusiana na life ama na maendeleo ya music hapa jijini kati Uvira. Kama gisi unavyokuwa ukifahamu mpendwa msikilizaji, ni mastoria mengi ambayo yanakuwa yakipatikana kupitia mambo ya sanaa hapa jijini kati Uvira. Star Station Media ni kwamba tuko pamoja na wewe katika mpango mzima wa kujuza mawili matatu, hususan wewe ambaye ni mdau wa mambo haya ya music hapa jijini kati Uvira, na usisahau kulike na kusubscribe kupitia link ambayo tunakutilia chini ya runinga yako pale. Itakuwa kitu chema sana ikiwa kwamba utakuwa the first one kwa kuwa unapata mambo tofauti ambayo tunakuwa tukikuwekea kila mara kuhusiana na dunia inavyokwenda, nini, idara tofauti, sanaa, maisha na vinginevyo. Karibu.
MWATEMBO, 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 ele solo ya ebondo ya ekenda.
Salongo.
Atatae ebembe nengulu MWATEMBO ungwelele wenu mwana.
Alewe Saidi Ekenda, le Kapita King Freedom.
Hapo ndipo kwetu, hapo ndipo baba yangu alipozaliwa, hapo ndipo kwetu, hapo ndipo Saidi Ekenda alipozaliwa, hapo ndipo kwetu.
Na mpendwa mtazamaji, ni kwamba kwa siku ya leo ni labda ni fursa ya kwako wewe ambaye huwaga unafuatilia kwa ukaribu sana mambo haya kufahamu jinsi gani muziki unakuwa ukiendelea hapa jijini kati Uvira. That is why kwa kufanya hivyo tumeweza kuitembelea ofisi ya Uva Unit kwa siku ya leo, huku tukufahamisha kwamba Uva Unit ndo muungano wa wasanii wa jijini kati Uvira, hususan kwenye tarafa la Uvira. Na kwa hiyo tunakuwa na bahati nzuri ama tumepata fursa ya kuweza kukutana naye ambaye ni kinara ama kiongozi wa muungano huo wa wasanii jijini kati Uvira hapa. Acha kwanza tumkaribishe. Jambo la karibu.
Ya, nashukuru sana, naitwa Likapita King Freedom.
Naam, Likapita King Freedom, ikiwa kwamba tuko na wewe katika show yetu kupitia Station Media siku ya leo. Kwanza tungeanza kwa kukudiscover peke yako. Mziki wewe ni katika mazingira gani umeweza kukutana na mambo haya ya music?
Mimi muziki kwangu ni kazi. Katika mazingira ya muziki mimi naweza nikafahamisha kwamba mimi nimezolewa mwanamuziki, wala sikuiga mtu. Yaani ni kama vile mane imetoka mbinguni kwangu, na njo kwa maana nimependa muziki na muziki anipenda. Naweza kaongelea yani mimi kabisa ni mwanamuziki wa kizazi.
Aya, unasema mwanamuziki wa kizazi. Kiukweli kuna watu tofauti ambao bado ni vijana wanakuwa wakiimbaimba manyumbani pale, lakini hadi sasa tukijaribu kidogo kutizama hawajaorodheshwa katika muungano mzima wa Uva Unit. Kwa ufahamu mdogo tulionao ni labda mtu ambaye tayari amefanya studio, amerekodi wimbo, ndo hapo ambapo tunahitaji sasa. Wewe umefikia katika mazingira gani mpaka uweze kuchukua hatua hiyo ya kwenda angalau studioni na kutengeneza wimbo ili kwamba watu wakufahamu wewe kama Freedom kwa siku ya leo?
Nashukuru sana. Najua kwa kweli kuna baadhi ya watu wanaingia studio wanaimba nyimbo na bado hawajulikana katika Uva Unit. Mimi kufikia niwe leo Freedom ama nikwepuse ama nipate ile nia na nguvu ya kuingia studio, kwanza ni mjomba wangu. Mjomba wangu ya, yani mjomba wangu kaka yake ya mama.
Hapo hapo historia hiyo.
Najua mimi nilikuwa mtoto, niliishi mbali na mama, nikaishi na mjomba. Alafu mjomba alikuwa chantre. Alafu nikafurahia kwa ile kipindi nilikuwa kwake bado mdogo. Nikaona kama wakati anaimba kuna ujumbe fulani anatosha.
Na vile vile ilikuwa kama iko ndani ya chumba ananiita, alikuwa na gita. Anaita ndani, anaanza kuimba, anaimba, anaimba. Juu kwanza alikuwa mwenyewe, tena alikuwa mwandishi. Yaani alikuwa na compose na anaimba mwenyewe. Alafu ikanivutia vile na yeye akaniappuyer. Akaniappuyer. Najua nyimbo langu la kwanza, nyimbo yangu ya kwanza na yeye vile vile alifanya mchango kidogo ninge studio.
Aya, hapo hapo ni kwamba mpaka uanze mambo ya kuingia studioni, je, unaweza ukatupigia story kidogo kuhusiana na watu ambao umekutana nao hususan kama mziki kijeshi kivile, eh? Ni kwamba watu fulani ambao mmepeana nao company katika mpango mzima wa kusapotiana ili kwamba angalau ndoto ambazo ulikuwa nazo wewe ama ndoto ambazo wao walikuwa nazo mpaka muweze kuzi realize na uweze kuitwa msanii siku ya leo. Ni watu gani ambao mmekutana nao katika historia yako?
Katika historia yangu kwa kweli watu ni wenyewe nimewahi kukutana nao katika historia ya muziki ni wengi sana. Ni wengi sana. Nikisema leo naweza ni wataje moja moja, ni kama vile kitabu naandika. Ni kitabu naandika, ni wengi sana mpaka wengi nishasahau katika historia ya muziki.
Aya, na katika kule kuanza kwako music, je, umeanza solo ama umeweza kupitia kwenye makundi fulani kivo?
Kwanza mimi kwanza muziki wa kuimba nimeanza ka dance. Nimeanza ka dance nafikiria wakati vita ya kwanza Kongo imeingia liberation, tumekimbia Kalemi. Nikakutana na mtu mmoja fulani anaitwa John Livingstone. Wenyewe waliishi Kalemi zamani sana, walimfahamu. Yeye alikuwa anaimba, anaimba, anaingia, anaimba kwenye concert, anaanza na beat ya kukinywa tu. Anapiga synthé kukinywa, anapiga caisse claire kukinywa, yani nikamvutia. Najua ile wakati ukitokea Uvira unaingia Makalemi watu wanashtuka, ule jamaa star nini. Alafu yeye naweza kasema yeye alikuwa wa kwanza kunionyesha mwangaza, yani kunionyesha mlango wa muziki. Nimeanza dance, mimi nimecheza funk. Zamani tukiita funk. Nimecheza Janet Jackson. Nimesnape na paka ikafikia akanifunza kuimba ule John Livingstone. Najua kwa leo anaevoluer mu niveau Lubumbashi. Na hapo ndo mimi nimeanza, nilikuwa na wakina Kennedy Combs. Combs ni alikuwa mwanamuziki anaishi Burundi, alikuwa anafanya vitu ya salon. Yani kaongelea kama John Livingstone ni mtu wa kwanza mimi kuniongoza maisha ya muziki, kuniingiza studio. Ya, no, maisha ya muziki ni apprendre muziki John Livingstone.
Na baada ya kuondoka hapo ukaja kupandikiza mziki wako hapa Uvira, ambapo kwa sasa hadi sasa ndo ambapo una mizizi mikubwa. Ilikuwaje mpaka uje tena kujiimpose hapa tofauti na kule Makalemi ambapo ulikuwa umetokea nini wa John Livingstone kurudi tena hapa? Ni historia gani ambayo umepitia mpaka uweze kupanda mziki tena hapa?
Unajua tulikuwa hapa wakati wa vita tukakimbia Kalemi. Tukakutana na John Livingstone. Tatu tukarudi manyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, kwa kweli tumerudi nyumbani, tukaona hali ya nchi ndio hivyo tena, tukavumilia tukaishi hapo Uvira. Nyumbani ni nyumbani tu, nikasema no, inabidi kipaji ya muziki tena endelee. Nikaanza muziki kama vile peke yangu, nilikuwa single peke yangu. Alafu baada ya siku fulani nikakutana na mwanamuziki mwingine anaitwa Double F, ndio wa kwanza kukutana naye kimuziki. Tukaelewana mafikira, tukaelewana mwenendo, tukaelewana na idea. After pale hapo tukaunga kundi la ikaitwa TNP Soul. TNP Soul, yani ilikuwa ni Two Niggas Power. Two Niggas Power Soul. Baada ya hapo, baada ya miaka 4 5 hivi kama sijakosea, vile vile tena tukakutana hayati marehemu Mwalimu Nebi, ndo alikuwa tena watatu. Tukaingia tukasema hivi ilikuwa Two Niggas Power, tushokuwa watatu. Tukaona tusibadili jina, ile tu ni T iko pale pale, ikaitwa mara moja tena Three Niggas Power Soul. Tunakuwa tayari watatu. Ikabidi tena vile vile hayati Mwalimu Nebi kutana na sisi, idea ilikuwa moja, kuchangia mawazo moja, alafu tukaona kama vile huyu jamaa tunaelewana na tunaendana. Na vile vile tukakuza muziki. Baada ya hapo na wengine wakaanza kuja.
Aya, hapo hapo na kidogo ukijaribu kuhesabu hadi leo kutoka wakati ule kina John Livingstone ukakutana na kina Double F hadi sasa ni kama takriban nyimbo ngapi ambazo umeweza peke yako kuweka sauti yako ndani yake?
Baada hapo kwa kweli kwa saizi mpaka leo mimi mwenyewe niko na nyimbo zangu 11 audio zipo ndani. Zile mwenyewe nimeimba yangu mwenyewe, sauti yangu, vocal mwenyewe peke yangu. Yeah.
Haya, mpendwa mtazamaji, ni kwamba bado tuko naye Likapita King Freedom hapa, ukifahamishwa kwamba ni mkurugenzi ama mwenyekiti wa muungano wa wasanii Uva Unit jijini kati na tarafani Uvira, mpendwa mtazamaji, na tulipo hapa ni kwenye ofisi ya Uva Unit, ofisi yao kabisa ya jijini kati. Ni kwamba labda tungehitaji kwa mara nyingine kufahamishwa, ukijaribu kidogo kupitia ile historia ya mziki hadi sasa, ni changamoto gani ambazo mmeweza kukutana nazo?
Kwa kweli katika muziki ni vitu vingi sana tumewahi kutana. Katika muziki mtu mwenyewe angekuheshimia, lakini wakati mnakutana nyote mnaimba, yani anaona kama mnakuwa level moja, yani hata kukosea adabu anakosea adabu. Alafu kupitia hekima tunayo na kupitia kama vile kiongozi tena mwanamuziki kongwe kabisa wa nyumbani, karibidi tu kutulia na kujishusha, njua muziki na maana yake. Alafu kila mtu tunapoimba, kila mtu ana yake lengo. Fanya muziki kazi, na mwingine anafanya muziki juu wewe umeimba ama yule ameimba, hatuwezi kuwa sawa. Ndio kwa maana mimi nachukulia kila kitu, nachukulia poa. Unitusi, usinitusi, mimi nachukulia poa. Yaani katika muziki ni mambo mengi nimeshaona, mengi kabisa.
Aya, ni tukibaki tu katika historia yako, ni event gani ambao umewahi kwa siku fulani kukutana nayo mpaka ukasikia na kuvunja moyo ha? Ukajihisi kwamba hiki kitu labda naweza nikaachana nacho?
Matusi. Matusi. Unajua cha kunivunja moyo kwanza katika maisha ya muziki, kwanza naona hata vile sijaona huwa ni kipaji. Ni kipaji, ijapokuwa matusi, ijapokuwa watu kukosa ile nizamu na kujua nini huyu jamaa ameshafanya, mimi kwangu bado.
Naam, ni kwamba ikiwa bado tunakuwa tukiendelea na wewe hapa, tupo kwenye ofisi. Kwanza unaweza ukatufahamisha ni idea gani ama kitu gani kikubwa ambacho kimeweza kuwapelekea mpaka sasa hivi muweze kuweka ofisi ya Uva Unit?
Unajua kila kitu kama hamuna nafasi fulani, watu wenyewe nafasi mtu anaweza kutafutia, kama hauna ni bure. Idea kubwa ya ofisi hapa ni kwanza ni wasanii wajijue, wajuane na waukue nafasi moja inawarepresente. Unajua kitu kama hichi, kuna sehemu nyingine kitu kama hichi kipo, lakini Uvira kipo kwa leo. Vile ya Uvira, ofisi ya kwanza Muvira ya wasanii, yaani kukusanya wasanii, shida ya wasanii ni hapa kwenye ofisi. Mimi najua wakati tunafungua ofisi hivi maisha ipo. Juu sisi hatuko wale watu tu create kitu alafu na kitu kisiendelee. Hapana. Wakati unafanya kitu, unatoa kitu macho ya watu. Yaani uko na ile volonté, uko na ile bidii kitu kiendelee. Sio changu, ni cha watu wote, wasanii wote wa Uvira. Kitu kipo ni ajili yao, sio ajili yangu mimi Freedom, ama ajili yako Cedric, ama ajili ya 2K, ni ajili ya wasanii wote wajijue wako wapi. Na nyumba hii office inawawakilisha. Kuna tokea mtu mgeni anatokea wapi ajue msanii atafikia hapa. Nahitaji nimuone Black Man yuko wapi, ama nimuone Black Kipaji, nimuone Kokikoki, nimuone Alikasi, nimuone Presidiaro. Katika ofisi hii ndio itamfanya yeye ajulikane na tumpatie wapi anaishi. Message yangu mimi, yangu message kwa wale wasanii wajitahidi. Unajua peke yangu sitaweza. Kwanza nini kama vile watangazaji, ni nini vile vile mtasaidia kusensibilize watu. Unajua? Unajua nini watangazaji mko na ile kipawa kikubwa sana kuonyesha watu kwamba ofisi iko wazi. Na wale hawatambui watembelee media, watembelee wasanii ambao wanajua, wawaoneshe kwenye ofisi ipo.
Na kwa wakuu viongozi angalau ambao ni direct wanakuwa wakihusika na mambo ya sanaa. Kwanza tukisema hivyo tunaona Sokoda, Culture Yare, labda na mkuu wa jiji, ha? Mnaweza kuwa na ombi gani ya kutoa kwa watu kama na hawa angalau ili ndoto hizi za vijana ziweze kupiga tambo?
Kwa kweli kama vile wale wakuu viongozi wenyewe wanaangalia muziki kama vile Sokoda, Kiterear, nafikiria leo muziki wa Uvira ushapanda juu, ushapanda juu, na watusaidie haswa kwa ile mtindo wa Wa makopi ile piraterie, watusaidie ajili mwanamuziki afanikiwe angalau kidogo tu. Vile vile mkuu wa jiji aangalie gisi leo muziki unapanda juu tofauti na zamani. Zamani ilikuwa muziki wa Bujumbura unapiga fora hapa kwetu, lakini leo muziki wa Bujumbura tena hausikiliki tena. Ni vijana nyumbani sasa ndio wanafanya kazi na dunia nzima inakuwa watoto wa Uvira, watoto wa Uvira mpaka na wakaaji tunawashukuru sana kuwa leo muziki wa Uvira unaingia ndani hata manyumbani za mwao. Unaona hata kwenye video unaona mtu anataka nimsikia nyumbani tu. Leo tumeponda Burundi kwa leo kimuziki. Unasikia? Tunaomba msaada, watusaidie, hii ofisi iendelee na mwanamuziki ajisikie kwamba kuwa yeye anafanya kazi ya muziki na naona quelque chose juu ya muziki.
Shukran.
Nashukuru vile vile.
Mpendwa mtazamaji, ni kwamba ni kwa fursa hii ndo tutakuwa tunasema bye. Tunaweka nukta kwa kipindi chetu siku ya leo. Langu jina ni Unega Ozele Cedric, ukiniita bendera la chuma hujakosea. Tulikuwa na wewe pamoja kupitia Star Station Media.